Cheza mpira nimefurahi, yani mimi siye kuja kwenye Simba Day nikafurahi hivi. Mpira unaguswa, watoto wana kasi. Ah, Mungu ametusaidia, wazee tumeachana nao, tuko vizuri.
Haki ya Mungu. Na tunaomba na dua na kesho tunapika pilau.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu tunashukuru kwa kutupa sisi akili ya kuachana na wazee, tusajili watoto wanaokimbia namna ile. Tunajisikia vizuri kabisa, ukae kwa pressure, watoto wanaguswa, wanakimbia, wanakwenda kila saa, you are very happy.
Unadhani wazee ambao unawazungumzia walikuwa wanatia ugumu ndio maana mkashindwa kuchukua ubingwa mara tatu mfululizo?
Hey, sasa watu baada ya kucheza mpira wanatembea, utafungaje mtu? Si kama mimi tu, kuna watu nalingana nao umri.
Yaani kuna mmoja kama yule Chama, mimi labda
Ah, usitaje.
Kuna kama nani, kama nani?
Usitaje.
mimi labda amenzidi miaka 2 Chama.
Nani huyo? Chama. JB, kwa nini unaogopa staje?
Nimezidi miaka 2.
Amefanya mambo mazuri kwetu, kwa hiyo tunamheshimu.
Tunamheshimu.
Ameenda kwenye pensheni yake. Ujumbe kwa Yanga, wasisahau kwa wakati ya bima ya afya wazee.
Mmezeeka sana.
Mimi sijui bima ya afya.
Ni muhimu sana.
Kaka, unaona watoto wanavyokimbia? Umemwona yule Mutale anavyoingia kwenye 18? Watu watakatika nyonga. Wasubiri tu. Wao wanaona kama anafanya utani. Watakatika zile beki zile. Wasubiri tu.
JB, niambie, kikosi cha kwanza na cha pili mabadiliko umeonaje?
Wote sawa.
Wote sasa.
Wote moto. Mtu yoyote akikaa pale anafunga, hata wewe ukikaa namba 9 pale unafunga. Sasa yule sasa huku akae huku akae Chasambi au akae Kibu au akae au sijui atampanga nani. Yule kocha ana kazi kubwa. Nani unampanga, nani unamwacha? Afu yule Awesu kumbe ana balaa namna ile. Mimi nilikuwa sijui bwana. Umemwona yule Awesu?
Ah, vibaya, mbaya sana yule.
Ah, yule mzuri.
Yule walikuwa nini wanamchelewesha tu wapi kule KMC sijui
Yule mzuri.
JB, man of the match unampa nani hapo?
wapi.
Mimi hata sijui sasa. Sijui unaweza kumpa sijui Mutale au ukampa Debri Fernando.
Bro, leo Simba Day na kama jinsi ambavyo timu tumeiona, kwako unaizungumziaje?
Yeah, timu nzuri, timu ina morali ya mashindano, timu inapambana. Nafikiri katika kipindi ambacho tunaweza tukaenjoy ni kipindi hichi. Na Mo ni mtu ambaye hataki masiara kwenye uongozi wake, ni kipindi cha na I wish to enjoy.
Sasa ukitizama wapinzani ambao kesho pia wana shughuli humu, wakawa wamezungumza kwamba leo mpo kwa ajili ya kusafisha uwanja, unaizungumziaje?
Sasa sisi tumesafisha, tumechafua. Maana wao ndio waje kusafisha. Basi hapo tumeshachafua, mabango bidi watoe, weke mabango mengine. Sasa nani anasafisha? Wao ndio waje kusafisha. Kwa hiyo sisi hapa tumechafua kisha ili na wao wachafue tena.